Kwa maji yenye afya, napendekeza kikombe cha Longrich. Kikombe cha maji cha Longrich ambacho ni uvumbuzi mkubwa uliofanywa na Longrich ni miongoni mwa mafanikio ya kiteknolojia iliyoiletea zawadi nyingi kampuni ya Longrich. Uvumbuzi huu unatumia mifumo miwili ambapo mfuniko na sehemu yake ya pembeni imeundwa na madini chuma. Sehemu ya ndani ya kikombe imeundwa na madini ndogo ndogo yatokanayo na mawe ya tourmaline. Maji yanayotoka katika kikombe hiki hayana hewa ya chlorine, yana kiwango kidogo cha alkaline na ni salama, yenye chembechembe ndogo zenye kiwango kikubwa cha zinki. Kwa kifupi, maji yanayotoka katika kikombe hiki si tu kwamba hayana sumu, bali yanafaa kwa matumizi ya kimwili na kuongeza nguvu kwa mwanadamu. Kama ambavyo wote tunafahamu, chanzo cha aina zote za saratani ni uwepo wa kiwango kikubwa cha tindikali mwilini ambacho husababishwa na mfumo wetu wa maisha na ulaji. Tunahitaji alkali kusawazisha kiwango kilichozidi cha tindikali katika mwili. Je, kikombe cha Longrich chaweza kutoa maji yenye alkali? Hebu na tufanye jaribio. Tuanze kwa kuweka mils 150 hadi 200 za maji ya kunywa katika kikombe cha Longrich. Kisha tutikise kwa dakika 2 hadi 3 ili kuharakisha mabadiliko. Inasaidia kupandisha kiwango cha zinc ili kuondoa chlorine na lead na kuongeza kiwango cha alkaline na madini nyingine ndogo ndogo. Sasa tumimine maji yaliyochanganywa katika kikombe hiki kitupu na tuweke maji mengine ya kunywa katika kikombe hiki kitupu. Sasa tuna aina mbili za maji, maji yaliyobadilishwa na maji ya kawaida ya kunywa. Kwanza tumimine matone ya iodine kwenye kikombe cha pili, kisha tutikise kwa umakini taratibu.
Gently.
Punde tu maji yanabadilika kuwa ya njano, yakimaanisha kuwa yana tindikali. Sasa tudondoshe matone ya iodine tena katika maji tuliyotengeneza na kisha tutikise taratibu. Maji yanabadilika kuwa bluu, yakimaanisha ni alkaline. Maji yaliyotengenezwa na kikombe cha Longrich yana uwezo wa kusawazisha aina yoyote ya maji yenye tindikali na kubadili kiwango cha tindikali mwilini. Hiki ni kikombe cha tindikali ambacho kinaweza kufananishwa na kiwango cha tindikali mwilini mwa mwanadamu. Mimina maji toka katika kikombe cha Longrich ndani yake. Ghafla maji yanabadilika kuwa bluu na yenye kiwango cha alkaline. Hii inathibitisha kuwa maji katika kikombe cha Longrich yanaweza kupunguza kiwango cha tindikali mwilini na kusaidia kuzuia saratani na magonjwa mengine. Na ulaji usiostahili una kawaida ya kuzalisha kiwango kikubwa cha mafuta ambacho husababisha kiwango kikubwa cha rehemu na mafuta katika mishipa ya damu. Kiwango cha mafuta ya ziada mwilini kama hakikuondolewa kitasababisha matatizo makubwa katika afya yako ya akili na mwili. Je, kikombe cha Longrich kina uwezo kiasi gani katika kuyeyusha mafuta? Hiki ni kikombe chenye mafuta ya kupikia. Hebu tuyagawanye nusu kwa nusu kwa kutumia vikombe viwili. Sasa tumimine maji ya kawaida ya kunywa katika kikombe hiki na maji tuliyotengeneza katika kikombe hiki.
To this one.
Koroga mchanganyiko wote kwa wakati mmoja, na tutashuhudia kuwa mafuta katika kikombe kingine yamechanganyikana, wakati mafuta katika kikombe cha kwanza yamejitenga na maji.
Separated.
Na hiyo inazuia shinikizo la damu kwa ufanisi. Huunganisha mafuta katika chembechembe ambazo huweza kutolewa nje na mwili katika mfumo wake wa utoaji taka. Na hii inasaidia kusafisha miili yetu dhidi ya kiwango kikubwa cha mafuta na kuondoa kila uchafu hatarishi katika mishipa ya damu, na kufanya hivyo inatukinga dhidi ya shinikizo la damu, matatizo ya moyo na kiwango kikubwa cha mafuta katika damu. Kama ambavyo tunafahamu, unywaji wa pombe ni sehemu kubwa ya utamaduni wa Kichina. Hata hivyo, unywaji kupindukia husababisha matatizo ya ini na magonjwa mengine. Je, Kikombe cha Longrich chaweza kuondoa kiwango cha kilevi katika mwili wa mtu na kuondoa madhara katika mwili wa binadamu.
And body.
Kwanza, tutumie maji yale ambayo tumekwisha kuyapima kuwa na kiwango cha kiasi cha alkaline kufanya kama ndicho kiwango cha kimiminika kwenye mwili wa mtu mwenye afya.
Acidity. This acidity.
Kisha tuongeze kiwango kidogo cha kilevi kwenye maji.
This
Tunashuhudia kuwa kilevi kinageuza maji yetu kuwa yenye tindikali. Hii inamaanisha kuwa unywaji kupindukia waweza kusababisha madhara makubwa katika afya ya wanadamu. Je, maji yaliyotengenezwa na kikombe cha Longrich yaweza kurejesha kiwango cha alkali?
energy.
Hebu tumimine mililita 10 hadi 15 za maji toka katika kikombe cha Longrich katika maji yaliyofanywa kuwa tindikali na kileo. Tutaweza kuona kuwa maji kwa upesi yanageuka kuwa bluu, ikimaanisha kuwa kuna kiwango kiasi cha alkali. Jaribio limethibitisha kuwa kikombe cha Longrich chaweza kupunguza madhara ya pombe kwenye ini na ogani nyingine mwilini kwa kunywa maji haya kabla na baada ya kunywa pombe.
King.
Uvutaji sigara umekuwa tishio kwa afya zetu. Kikombe cha Longrich kina msaada mkubwa pia kwa kuboresha afya kwa watumiaji wa sigara. Hiki ni kikombe chenye maji ya alkaline ambacho